Uhuru Stadium, majira saa 10 kamili, mchezo wa ligi kuu ya NBC unapigwa hapa. Mwenyeji ni Simba, mgeni ni Coastal Union Mangush kutokea Tanga. Mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania yote yako hapa kufahamu nini ambacho kinakwenda kutokea kwa dakika 90 baada ya mchezo huo kutamatika. Tumefika mapema kwenye dimba la Uhuru kukupa updates na matukio yote yanayojiri kabla na baada ya mchezo huo kumalizika. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV. Nyuma yangu kuna wadau wengi sana wa soka, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Coastal Union. Nataka kuzungumza nao walau kidogo kupata kile ambacho wanaweza kutueleza kuelekea mchezo huu wa ligi kuu ya NBC. Karibu sana mwanamichezo, bana nianzie hapa au tuanzie kule kuja hivi?
Ah, popote pale.
Popote.
Popote, popote.
Anichague mimi. Basi mimi naanza hapa kwenda hivi.
Ah, chagua wewe. Kuwa huru kabisa.
Kama kawa.
Ah, baridi kabisa.
Ya hapa mwanangu dua.
Hizo hapo fresh wangu.
Shega.
Kabisa.
Coast wamekuja hapa kutafuta alama tatu. Nimezungumza nao, wao wanadai hivyo. Nyie mnataka alama tatu kama wao?
Alama tatu wamekuja kuchukua hapa. Halo, wamekuja kutafuta.
Wamekuja kutafuta.
Washe kupataga alama tatu hapa.
Sijajua sasa.
Leo hii wamekuja kuzitafuta. Kwa nani?
Kwenu Simba Sponga hii hapa, Simba Sponga hii hapa.
Ah.
Simba Sports Club.
Hamna, hamna, hamna.
Hussein Ahmed.
Hizo alama tatu alizozifuata hakuna. Lakini wataacha alama tatu na goli 7.
Saba.
Tushazoea kuwapiga 7. Watoto tunawakuza wenyewe ndugu yangu.
Okay.
Tunawakuza wenyewe watoto watusumbue.
Mnawapiga saba hapa ndani.
Huu uwanja unakumbuka vizuri?
Ndio.
Kala ngapi hapa mara kwanza? Emmanuel Yoko anaingia kambani mara ngapi? Unamjua?
Hapo ile story inajirudia.
Inazidi kuendelea.
Okay.
Inazidi.
Sio kujirudia.
Wametuhamisha uwanja, wametupeleka Arusha, tumempiga 7 huko huko. Yaani ni 7 7 7 7.
Kwa anakuwapeleka anakohama nyewe mnaye.
Ni 7. Ni 7. Ni 7 bwana Blaza.
Sawa.
Ni 7.
Nakubali. Bana, ngoja niendelee kuzungumza na wadau. Hii hapa mwanangu, yuko mzee wa saba huyo. Kama kawa.
Poa poa, vipi?
Fresh. Sasa wewe unanishangaza kitu kimoja.
Safi kabisa. Ndio.
Wote hapa mwenye jezi amevaa.
Ndio.
Wewe kwako umeweka begani, afu jezi ulikuwa hapa AS Roma.
Yani maana yake, sikiliza, maana yake hii hapa inatulia tuli. Sawa eh? Kwa sababu unauona mwili mzima mwekundu. Yaani sisi ni wekundu mtupu.
Nakubali. Sasa hii si ungetaka uivae?
Hii hapa inakaa hapa hapa, ndio maana nikakwambia kwamba inakaa hapa hapa na inalala hapa hapa leo.
Kwa hauivai.
Ndio inalala hapa hapa, naenda kulala nayo hivi hivi na inakaa hapa hapa.
Sawa. Amna Coast mnampiga ngapi?
Leo tunashindana na maiti.
Okay.
Leo tunashindana na maiti zake ni 7. Amelinda sana. Yaani amelinda, amezuia 7.
Amelinda hapo, amekaba sana.
Ndio. Yaani amekaba na watamshukuru sana, watamshukuru hadi kocha atashukuru.
Asipokaba. Yaani kwamba tupishane na Simba, njoo nije.
Njoo nije. 20. Zinafika hakika, hakika kabisa.
Mchezo wa ligi kuu.
Kaka 20.
Sawa.
Akijifanya we akijifanya fungue atapigwa 20 kaka.
Ni maoni yako, mimi na nipinge. 20 bila.
Ndio. Na mfungaji bora anapatikana leo leo.
Mfungaji bora anakuwa nani sasa?
Anapatikana leo. Leo mfungaji bora.
Kwa maoni yako kwenye hizo 20 atakayefunga magoli mengi nani?
Anatokea Simba. Yoyote leo hata golikipa atafunga. Akikaa vibaya tu anafunga hata golikipa.
Sawa, sasa wewe uniambie wewe unatamani golikipa gani aanze? Ayubu Lakred ama aanze Ali Salum? Ama mwingine ule Hussein?
Sisi tuna pewe Ayubu.
Ayubu.
Ndio.
Ayubu acheze. Mbona kama unaongea kwa mashaka sasa?
Acheze. Hapana. Hapana.
Okay.
Apewe leo.
Sawa.
Na nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja.
Nieleze.
Narudia tena. Tofautisha mchele na chenga.
Okay.
Coast ni chenga.
Simba mchele.
Ehe, tofautisha. Wao leo wanaenda kupikiwa vitumbua na mama ntilie.
Sawa, lakini mchele na chenga si mnachanganyikana? Au havifanyi?
Simba, mi brother nimetokea mbali kwa ajili ya Simba. Mi ni Mwanza.
Ndio maana wanapembua.
Kwa vikichanganyika wanapembua.
Mi Mwanza.
Na ndio maana wanapembua.
Huyu
Mi Mwanza.
Kuna 1800 na kuna 3200.
alikuwa hajaelewa hiyo kodi. Nakubali.
Unasikia? Mimi Mwanza. Ila Simba amenileta hapa hapa kwa ajili ya yeye.
Umeingia lini da?
Nina mwezi sasa hivi.
Una mwezi hapa, basi umetoka mbali, wewe uko hapa hapa.
Nasubiria msimu, nasubiria msimu.
Wewe uko hapa hapa, hujatoka mbali.
Nishatoka kule, nimekuja kusubiria msimu.
Hujatoka mbali. Wewe umekuja da kwa shughuli zako. Kwa shughuli zako za kutafuta riziki.
Nasubiria msimu. Hapana.
Leo mchezo hapa, mkuja kutizama, si ndio mzee?
Hapana, nasubiria msimu. Msimu ukiisha narudi kusalimia, msimu ukianza narudi tena.
Narudi tena da.
Simba hiyo.
Nimeacha mke mbali kwa ajili ya Simba kaka. Mke mimi Mwanza Sengerema.
Mwanza sehemu gani? Sengerema. Kwa wife mwacha Sengerema.
Ndio. Yupo kule.
Na watoto? Ama bado hamjabahatika?
Bado.
Kwa hiyo uko mwenyewe tu.
Ndio. Yuko mwenyewe.
Anakaa nyumbani mwenyewe kwa sababu ya Simba.
Mwenyewe. Simba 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 na yeye anajua. Alafu ni mtoto wa Singida mweupe.
Fiskali.
Blaza. Ukiiona hata wewe unaweza ukatamani. Nilimtoa utoporo kule. Alikuwa utoporo nikamtoa nikamleta kule. Si unajua tu.
Okay.
Kwa hiyo lakini nilikuwa nataka niongee kitu kimoja tena.
Bana yuko sawa ndugu yangu.
Kumfananisha Chama na upande ule yule jamaa yule ni kama dhambi.
Upande gani tena? Upande gani?
Mbingu na ardhi.
Dhambi ni kama Yesu na Shetani.
Upande gani sasa sijakuelewa.
Upande wa pili wa Kinyonga FC.
Yule
Si wana mabakabaka mengi, vinyonga wanabadilika kila mwaka wanabadilika.
vinyoka nyoka.
Sawa.
Rangi ya vinyoka nyoka.
Sasa hilo tuliweke kando.
Ni dhambi.
Shika kwanza hii.
Ndio.
Ngoja niendelee na mdau pale tuzungumze kuhusu Coast.
Haina shida, haina shida.
Njoo bana, njoo. Ingia sogea hapa pata picha vizuri. Bana kwema.
Ah, kwema, hali vipi?
Kama kawa.
Ah, safi.
Shega. Bana pale kidogo kidogo pale kutoa mafua pale.
Ah, shega. Sasa yule mtu alikuwa anapiga kelele. So unajua Coastal wacheza ngoma hao.
Amwawezi wale wanasema.
Sasa una maneno mengi Waswahili hao.
Amwawezi.
Wamezoea kulima nani matuma nani yao huko matuma.
Sio na ngoma zile. Kigoma kinaandaliwa pale safi nini.
Wakata viuno.
Ngoja kikate kiu.
Wale ni
Ndo mambo yao.
Nasi
wakata viuno.
Si ndo mambo yao?
wakata viuno hao.
Tanga kazi gani? Tanga inajulikana kwa kazi gani? Wakata viuno wale. Wale wakata viuno, sio mpira.
Sasa Coast wanataka alama tatu kutoka kwa Simba na nyinyi mnataka alama tatu.
Wale sio mpira, ni wakata viuno wale.
Ikiwa na michezo kuna ugumu wote kwenye mchezo wa leo ama ni rahisi kitonga sana?
Yaani kwa Coastal ni msemo tu. Maana tunasema hao ni wadogo zetu, ile ni Simba B wakubali. Kwa ni kama Simba B.
Coast ni Simba B.
Maana sisi hao ni watoto, tunajua jinsi ya kuwachapa viboko. Kwa hiyo wamekuja wameongea sana. Yaani msemaji wao alisema kwamba Simba tukimfunga Coastal anakunya hapa mpaka Tanga. Alisema hivyo kwa kumnukuu. Sasa sisi Simba tumesema hivi, huyu ni mtoto, adhabu yake tulishampiga 8, tukampiga 7. Hizo 8 ni mara mbili tulishamgongesha.
Okay.
Hamsa ni kibao kama mara 20. Tunampiga Hamsa hazihesabiki.
Sawa sawa.
Tunasema leo mechi ya leo anakula 3-0.
3-0. Coast.
3-0 Coastal.
Hapa Uhuru.
Hapa Uhuru, shamba la bibi, atoki mtu hapa.
Atoka. Bye.
Hii ni klabu kubwa, wajue kwamba Simba ni brand. Simba tunacheza michuano mikubwa ya kimataifa. National Yari inajua Simba, Mamelodi Sundowns, kuna timu Raja Casablanca, Wydad. Sasa hizi uwezo kutulinganisha yani Coastal na Simba ni ushabiki, kwa sababu sisi ni wabongo, wanajua hii ni level yangu hii, wakati sio level yako. Sasa yani waheshimu Simba.
Hiyo ni level ya Mamelodi.
Yani washabiki wa timu ndogo, sisi sio level yao.
Hiyo ni level ya Mamelodi bwana.
Yani wenyewe level yao ni Mtibwa,
Experience zetu.
ni Mtibwa Sukari, Dodoma Jiji ndio level ya Coastal.
Hii ndio level ya Simba bwana.
Sawa.
Na timu nyingine ambazo zipo mikoani huko.
Ushindani na timu inashiriki Super Cup barani Afrika.
Umeshanielewa? Na ile leki ile ya Tanga ile ya nani ya Kigoma ile inaitwa Mashujaa.
Vilabu vingapi bara Afrika?
Mashujaa.
Ehe. Sasa hizo zizo level za kubishana na nani? Na Coastal.
Sawa, nimekuelewa vizuri sana mdau.
Sisi.
Msogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Tukae wote, tukae wote kwenye kideo pale tuonekane vizuri. Sasa tumejitenga huku mwingine kule hatuonekani. Si ndio bana? Sisi wana michezo, mpira ndio mchezo wetu pendwa tunauzungumza. Coast washiriki michuano yote ya kimataifa.
Yes.
Na wanashiriki michuano ya ndani, ligi kuu na michuano mingine FA, na mingine ambayo inashiriki kule Zanzibar Ngao ya Jamii, kitokea kama anashiriki pia safi. Kutokushiriki michuano ya kimataifa Coastal Union ni sababu ya wao kuwa wadhaifu kwenu?
Hilo ni moja wapo. Afu bado watoto. Ngoja tuwakuze kwanza. Ngoja tuwatengeneze, tuwakuze vijana wetu, itapofikia tamati watashiriki. Ila hadi tuamue tuwakuze vipi.
Taratibu taratibu.
Kidogo tunawakuza. Kama tulivyowakuza wenzetu wa Utopolo. Tumewakuza.
Mmewakuza.
Tumewakuza sasa hujui.
Mpaka sasa hivi wanaenda klabu bingwa
Timu nne zinaenda kwa sababu gani?
Mimi kwa sijui hiyo.
Unalijua hilo?
sababu ya Simba.
Bwana Blaza.
Mimi nipe hiyo ndugu yangu, nipe. Mimi kwa sijui hiyo kodi.
Bwana Blaza, tusiwadhalilishe bwana Blaza. Unaongea na jamaa yani Africa Super Cup. Ndugu yangu kweli?
Kwa basi tunze heshima yao.
Tuache bwana.
Tuache.
Ngoja tuwatengeneze vijana wetu wakue. Tuwatengeneze wakue na waje washiriki Super Cup kama kaka zao.
Sawa.
Bwana, kushiriki Super Cup Afrika kuna timu ngapi bwana Blaza?
Chache.
Kuna timu ngapi Afrika nzima hii?
Nyingi.
Ila vimeenda vilabu vingapi? Vigezo hamna bwana Blaza. Ile Super Cup bwana.
Bana, kwako unatamani nani aingie kambani leo itakuwa burudani sana?
Yaani pale mimi natamani kipa Lisalimu Chevaloni, Inonga, Kapombe au Kapombe leo abadilishwe kuingia na ni Mwenda pale.
Huyu hapo umemuona? Tano.
Alafu na Shabalala hilo zile namba abadilishe badilishe, sio kila siku Kapombe Shabalala unawachosha. Katikati Ngoma, Mzamiru, pembeni Luis, Luis nani hapa forward wetu huyu nani huyu
Teacher midfield huyo. Midfield teacher.
Nani? Jean Baleke.
Jean Baleke, alafu na hapa Chama.
Jinotos Baleke.
Nani huyu nampumzisha kwanza huyu nani huyu?
Nani?
Huyu Saido anabaki kwanza, nani huyu Kibu anabaki kwanza, aingie hesabu.
Saido.
Ndio kikosi hicho ambapo natarajia kianze leo.
Afunge nani sasa?
Pale nategemea Luis atafunga, Baleke na Mwamba pale.
Jumla zinakuwa ngapi kwa watu watatu?
Leo mimi Coast kama vile vile tu. 5 au 7.
Kubali. Maalim.
Sawa.
Ana baya, muona Maalim.
Hana tabu.
Ametupa tathmini ya kinifu.
Yes.
Umeona kikosi kilivyonyoka hicho.
Kashasomea huyo, kashasomea.
Amesomea ni ukocha.
Kashasomea dua zake. Kashapiga kunuti zake.
Okay. Ameshalibariki swala.
Ameshalibariki. Hilo limeisha. Limeisha toka alfajiri saa 12 ile.
Nakubali. Bana, hongereni sana wadau. Hapa ni Uhuru. Sasa hivi ni mapema mapema sana. Nafikiri tuanze sasa kutafuta nafasi ya kukata tiketi kama tushakata tuingie sasa tukasubiri mchezo.
Mapema, mapema tushakata.
Mapema tumeshakata
Toka saa 12 nimekata tiketi.
Saa 12.
Niko hapa.
Unayo tiketi yako?
Nayo.
Nionyeshe. Piga mate wakati wewe.
Tushalipia.
Bado sijakata tiketi inaanzia shilingi ngapi?
Tushalipia kadi hapa.
Tiketi?
Inaanzia shilingi ngapi?
Tushalipia.
Hebu mwambie.
Muonyeshe karatasi kile ili amini.
5,000. Kiingilio kikubwa.
Tiketi 5,000 pale, nenda. Pale.
Kiingilio kikubwa.
Kiingilio?
Kama una kadi na
Mimi sijui sasa.
Umeona? Umeona hii hapa?
Kiingilio ni 5,000.
Umeona hii?
Tiketi mnazo wadau.
Hii hapa umeiona?
Hii mapema.
Mapema. Yaani kwenda kumwangamiza Coast.
Hii mapema.
Umeona hii?
Mapema.
Hii kwenda kumwangamiza Coast.
Nakubali. Nakubali. Mapema.
Sio kwamba tumesimama hapa kibahati.
Jomba kwako.
Nakata muda wote.
Unakata pale sasa tusichelewe.
Nakata.
Ikifika muda wa mechi hapa sio unajua hapa mzozo.
Kweli kweli kabisa.
Nakata.
Inakuwa ngumu kuingia.
Ni kweli kabisa.
Sawa.
Tunaingia.
Bana mimi nashukuru sana wadau. Hongereni sana.
Tushafika kuna tiketi.
Mapema.
Tumefika kumwona Coast hapa leo.
Mapema. Kumuua nani?
Anapita wapi? Coast.
Nakubali.
Anapita wapi? Anapita wapi?
Ana makupita.
Nafasi anaipataje? Tokea lini? Tokea mwaka gani?
Ngoja tuwakuze bwana vijana wetu.
Tokea mwaka gani? Lazima tuwakuze vijana. Wale Simba B wale.
Sogea hapa tuongee. Sogea hapa tuongee. Kuna mtu kaniambia Coast wenyewe wana nini?
Piga kelele.
Tunawakuza.
Coast yenyewe na mapepe.
Wana mapepe.
Tangia ligi ianze hamna goli, hamna mechi walioshinda. Wanajivunia goli la ajibu tu. Ndio kitu wanachojivunia kwa sasa hivi. Hawana maajabu yoyote, yani Coast.
Kwanza tumezoea kwa Coast goli nyingi nyingi, 5, 7, 8.
Yani Coast si mtoto, Coast ni mtoto wetu.
Jambo la kawaida.
Nyumbani kwangu
Jambo la
Coast.
wanasikia wengi wanataka
kawaida.
Maana hapa nimetumia message hapa.
wasikilize sauti ya
Sawa bana, ngoja kuna simu kutoka wapi? Wapi wanatoka?
Milui Liwale.
Milui.
Hii hapa ongea na wadau.
Wanasemaje? Halo? Wadau kwema? Bana huko taifa salama sana. Kwanza nyie Simba Yanga.
Mjanja na kwa Simba bwana.
Jana wameshinda wao na
Sawa bana, hongereni sana. Sasa nyie mbona uko Dar es Salaam hamjaja?
Kwani unajua tena mambo ya uchumi. Yaani tunapenda kuja huku mimi
Sawa sawa, hongereni sana bana. Hii hapa mjomba. Bana huyu mjomba amepigia simu wadau wake.
Poa poa.
Bana nyumbani wapi?
Aina. Milui Liwale.
Milui Liwale. Bana hongera hii hapa.
Pamoja sana.
Sana. Ila pale ungekutoa mafua.
Haina shida.
Uambie wadau mkutano watu wa Coast huku. Sio poa.
Nimekutana na watu wa Coast.
Sio poa.
Baba hatari, ila sema nimewatuliza. Ila nachomuomba kocha wetu kwenye sabu, anachelewesha sana sabu kwa sababu sisi tunataka ushangiliaji wa leo hadi kimataifa.
Kwa leo hawai leo. Papa haraka haraka watu waingie wacheze.
Yani tunaweza tukapiga hata kama 11 kama atafanya sabu mapema, ila kocha wetu ana tatizo la sabu.
Sawa, bana hongera sana. Njoo tumalize hapa mdau.
Poa poa.
Kama kawa.
kama kawa, kheri kabisa.
Heri. Chochote cha kuambia wale pale wale wana mangushi wale.
Hao Coastal Union nimeshawaona, ila nikwambia kitu kimoja. Coastal Union wamejikanyaga kwenye upande huu mmoja. Huwa tunawaheshimu sana kama ni wenzetu. Ila msemaji wao amekuja kutaka kuharibu mambo.
Na
Unaona, kwa sababu anataka kuharibu mambo. Sasa tumemwandalia shughuli ya leo ili aache kuropoka kuongea kufananisha Simba na Coastal Union.
nimemwandalia shughuli.
Maana alisema si hata kama wasema uwanja tunacheza angani, tutaenda kuwafuata kule kule.
Nakubali.
Maana yake anasema kwamba unaona anajiamini yeye popote anafanyaje, anamfunga Simba. Sasa tumeshamwambia Uhuru hapa Stadium. Ameakanyaga leo.
Ameakanyaga.
Yaani ameakanyaga Jean Baleke nitafute baadaye.
Sawa, limeisha hilo.
Anapiga zake mbili. Alafu leo naomba kocha Miquissone anaanza hapo, msimamishe Kibu D akae benchi.
Amekusikia.
Ameshanipata eh?
Amekupata. Limeisha.
Nataka Kibu D apumzike, Miquissone aanze, kuna Chama, alafu kuna Ngoma, Unaona mambo yote yatakuwa ni nini?
Pale pale.
Mambo yote yatakuwa ni mazuri kabisa.
Sawa sawa.
Na sisi tunataka leo ni ushindi. Hapa tumekuja wana Simba, tunajua kwamba ni ushindi. Wale ndugu zetu jana wameshinda kigoli kimoja, lakini Aziz Ki analala, wote wamelala na wakati wao ndo wanaongoza. Ujue kila kitu. Unajua ngome ikilia sana, mwisho wa siku itapasuka. Sasa Yanga walikuwa wanaongea sana, lakini huu ndio mpira.
Ngoma ikivuma sana
Na jana wameiona shughuli. Kwa hiyo mwisho wa siku watakata moto. Sisi ambao wanaona kwamba tunaenda, lakini sisi ndo watu wa level ya juu.
Sawa, bado hongera sana ndugu yangu. Hii hapa.
Pamoja sana.
Tuingie ndani sasa.
Haina shida, tiketi tumeshaiona. Mambo mazuri, hatuna mbambamba sisi.
Nimeiona kwako. Una baya.
Hauna baya ndugu yangu.
Bwana, hawa ni wana Lunyas, mashabiki wa Simba. Mnyama mkali leo dhidi ya Coast majira saa 10 kamili, mchezo ambao unapigwa kwenye dimba la Uhuru, na hapa tuko nje ya uwanja kusubiri muda wa mchezo na kuletea habari na matukio ya kila kinachoendelea kabla na baada ya mchezo huu kufika tamati. Naitwa Diego, picha na kupa Justin Kasimba, na hii ni Mpenja TV, na hapa ni Uhuru Stadium, Simba dhidi ya Coastal Union kutokea Tanga. Karibu kana sisi.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.